Tunaangalia the value of being kind, na nataka kusema ya kwamba hilo somo jinsi lilivyowekwa, hiyo kichwa hakifanani na mtiririko wa maneno, na nitakueleza kuwa kind ni kuwa mwema, kindness ni wema. Lakini sasa anachozungumzia mwandishi, anazungumzia juu ya upendo. Hii somo tulilosoma limesema nini? Na kwa hiyo watu watatambua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Haikusema mkiwa wema ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo tunazungumzia juu ya upendo, na upendo una pembe nyingi sana. Pembe moja ni wema. Mtu mwenye upendo atakuwa mwema. Mtu mwenye upendo atakuwa na furaha. Mtu mwenye upendo atakuwa na amani. Mtu mwenye upendo atakuwa mvumilivu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema upendo huvumilia. So upendo ni nyumba ambayo ndani yake kuna wema. Na hapa anasema the value, thamani ya kuwa na upendo. Hebu niseme hivi ya kwamba mwanadamu anayeishi duniani hapa, kupenda si tabia yake. Tuko pamoja? Kupenda si nini? Si tabia yake. Kwa sababu gani? Alipozaliwa, alizaliwa na wazazi waliokuwa wamefanya dhambi, wakawa wamechukiana na shetani, wakawa wamemchukiza Mungu. Kwa hivyo kupenda si jambo la kawaida kwa mwanadamu, na linawezekana tu wewe unaweza kuwa mwema, unaweza kufanya wema ikiwa umepata kitu tofauti na kile cha dunia hii. Ni gani? Wagalatia 5 aya ya 22 anasema, lakini tunda la Roho ni nini? Najua unajua hapo, lakini ukitaka uanze ile ya kwanza unaanza na nyingine. Umepata msomaji? Anasema lakini tunda la Roho ni,
Lakini tunda la Roho ni upendo,
inaanza na upendo, halafu furaha, halafu amani, halafu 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 halafu
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Yaani hakuna chochote ambacho kitaanza kabla hujapata tunda la Roho Mtakatifu. Mpendwa, unaweza kujilazimisha kupenda lakini utachokea njiani. Watu walioana ambao wanapendana sana wakioana, wanapendana sana, wasipotunza hilo pendo lao na wakaomba Mungu awe katikati yao, inafika wakati pendo linaisha. Na pendo likiisha ni vibaya sana, ni vibaya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hautaonyesha chochote ambacho kinakusaidia kuonekana kwamba wewe na huyo mwenzako mnahusiana. Pendo likipotea, tunda la Roho likipotea ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako, ndani ya imani yako, tunda la Roho likipotea katika maisha yako mwanadamu, mengi yanatukia. Watu wameuana kwa sababu ya tunda la Roho hakuna. Ni Wakristo wa Kiadventista lakini wanauana kwa sababu ya tunda la Roho kupotea. Mwaka 86 mwezi wa 12 Eh? Nakwambia mwezi gani? Hapana. Mwezi wa 9. Nilikuwa naongoza juma la maombi kama hivi, na tulikuwa tunafanya jioni jioni, na jioni hiyo tukaenda kuoga. Kule nilikokuwa nafanya hakukuwa na maji ya mfereji, unaenda mbali ukaoge, karibu na baharini kuna visima. Tunakuja siku hiyo tukaenda kuoga, tukachelewa. Ilikuwa kwa shule ya Sabato. Kwa hivyo tukachelewa, tukaja kuchelewa kidogo kanisani. Tulipofika pale tukakuta watu wameketi nyumba ya mzee wa kanisa hapo nje, wamejikunja, wanaonekana wana huzuni, haieleweki nini kinaendelea. Giza limeanza kutanda kidogo, kwa hivyo huwezi kuona watu vizuri, lakini unajua huyu ni mtu, huwezi jua huyu ni nani, lakini huyu ni binadamu na huyu ni binadamu. Ndipo tukaanza kusema, mimi nikasema poleni, maana tumechelewa, tumewachelewesha sana mpaka mmetoka kanisani mnatungojea nje. Wakaniambia tulia, hujui linaloendelea. Ni nini? Shemasi mkuu ameua mke wake. Nimesema nani? Shemasi mkuu ni mlevi. Shemasi mkuu anavuta bangi. Shemasi mkuu anafanya nini? Si anakaribisha watu na kusimamia meza ya Bwana. Sasa akawa ameua mke wake kwa kisu. Walikuwa hawaelewani na mke vizuri. Mke akaenda kwao na kwao na kwa mume si mbali. Mume akaja kutembelea mke wake, akauliza wazazi wake, nimekuja kusalimia huyu, nilikuwa nataka nimuulize kama tunaweza enda naye. Akaambiwa ndiye huyo ni mtu mzima, ongea naye. Basi akaongea naye msichana, hata alikuwa hajazaa, ni msichana. Akasema mimi sitaenda mpaka uje tuzungumze na wazazi wangu, yale unayonikosea tusamehe, tushauriwe, tuelewane, halafu nije. Ni sawa basi nisindikize. Si unajua wa Afrika hasa Mjikenda wanasindikizana, mume nyuma mke mbele. Mke mbele, mume, mke wapi? Mke mbele, mume nyuma. Wakaenda, akasema mimi siendi mbali na kuachia hapa. Mbali si mbali, kama pale kwenye mawe na kuachia hapa. Basi unasema utaenda na mimi? Sitaenda na wewe. Basi wacha kwa heri basi. Vile anainua ananyosha mkono hivi, kumbe mume ana kisu. Akakata tumbo kuanzia hapa mpaka hapa, utumbo ukamwagika. Mke alipiga sauti moja tu, waa! Watu wakasema kwani wanapigana? Nenda muangalie huko. Wakifika mke ameanguka, na bahati mbaya alikata utumbo ukakatika. Kwa hivyo akaanguka pale. Dakika 15 amekufa mke wa shemasi mkuu wa kanisa la Kiadventista Sabato. Na unajua shetani si mwerevu. Alipokuwa amejua ameua, akajua naye atauawa, akatoroka, akakimbia, akakimbilia kwa chifu. Alipoenda kwa chifu, akamwambia chifu, nimeua mke wangu. Chifu akamchukua akamweka juu ya dari. Chifu akatoka akaenda, alikuwa ni assistant chief, akaenda kwa chifu, akaenda akatafuta polisi, wakaenda wakatafuta gari. Si tulipofika pale tukaambiwa, tukaenda pale ambapo hatukuenda pale kuona mwili, tukatoka haraka tukaenda kwa assistant chief. Kufika hayupo. Tukibisha na kugonga mlango, yule ndugu yuko juu ya dari. Atabisha, anajua hawa ndio wamekuja kunimaliza. Tukatoka hapo tukaenda mahali, nyakati hizo simu za rununu hakuna, ni zile za kuzungusha kukoroga. Tukaenda kukoroga simu dakika 30, tukapata polisi. Wakasema Tumejua hata tuko na chifu wenu hapa, tunakuja. Hiyo ni saa ngapi? Ni saa 4. Saa 7 polisi ndio wamekuja. Sikiliza maandiko, Yesu mwenyewe akizungumza na wanafunzi wake akiwaeleza dalili za mwisho, akasema, lakini kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sikiliza, upendo ukipoa, kuna mengine yanakuwa moto zaidi. Lakini anasema thamani ya kuwa mwema ni nini? Ni upate tunda la Roho ambalo litakupatia upendo ndani, likupatie furaha, likupatie amani, likupatie uvumilivu, likupatie utu wema, likupatie ule utu wema, utu wema. Jambo la muhimu sana. Unapokuwa na utu wema, mpendwa, wewe utakuwa na thamani kuliko kila mtu. Hey, mama mmoja Mwadventista wa Sabato alikuwa anaishi nyumba ya kukomboa, zile nyumba ambazo mimi yangu ni hii, yako ni hii, yangu ni hii, yako ni hii, hatujuani, lakini tu majirani, si mnazijua? Sasa katika hizo nyumba nje hivi, huku kuna nyumba, huku kuna nyumba, katikati kuna varanda, si mnaona eh? Halafu kuna kamba za kuanika nguo hapa mpaka huku na huku mpaka kule, na ikiwezekana hapa katikati. Huyu mama akaenda pale, Mwadventista peke yake. Na ndani ya nyumba ile kulikuwa na mama ambaye yeye mama wakati wote mgeni akija kwa nyumba hizo atakosana naye, kama ni kupigana watapigana na ataenda. Huyu mama akaingia, na alizoea kufua siku ya Alhamisi jioni ili zikauke. Ijumaa anaandaa, jioni ikifika Sabato yuko tayari. Huyu mama akafua nguo zake zote nyeupe na nyekundu, nyeusi na za rangi ya kijani na zambarau na zote, akaanika kwa nguo. Ilipofika usiku wa manane, huyu mama mchokozi akaenda akachukua zile nguo akazikunja zote mbichi, akaziweka kando pale, akaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Mwadventista alipoamka asubuhi akaambiwa, hivyo ndivyo alivyo yule mama wa ile rumu ya mwisho, ndiyo tabia yake. Akasema ni sawa. Akachukua zile nguo ambazo hazikuchafuka akazianika, zile zilizochafuka akarudi akafua akazianika, zikakauka, akaondoa akaweka mpaka nyumbani. Yule mama akasema anajidai Mkristo, nitampata tu. Siku nyingine tena huyo mama akafua tena, Alhamisi jioni, yule mama akaenda kukusanya hizo nguo akaziweka chini kabisa hivi. Kiamuka wanasema, huyo mama wewe lazima ufanye nini? Upambane naye, atakufanya mjinga mpaka lini? Akasema Mungu anajua. Basi akafua nguo zake akaanika zikakauka. Haya, sikiza sasa. Siku moja huyu mama akapata safari, kwa sababu ni mgonjwa, anaenda hospitali, ana watoto wadogo, ataachia nani? Kila mtu kwa room, kwa boma hakuna anayeweza kushikana naye. Akawaacha watoto wake pale, akamwambia watoto wangu Mungu atawalinda. Akawaacha hapo, akaenda zake hospitali. Bahati mbaya akaenda kulazwa. Hakuna simu ya rununu, hakuna chochote. Yule mama jioni ametoka biashara yake, akaja akakuta watoto wako nyumbani peke yao chumbani, akaenda akauliza, wanangu, mbona nini? Mama ameenda hospitali hajarudi. Akasema ameenda hospitali hajarudi. Mnajua hospitali ameenda? Akasema haya.
Mama akaenda kutayarisha uji, akaweka kwa thermos, kaja akaambia wanangu, twendeni tukaone mama. Akaenda nao, wakaona mama yao. Mama kumuona akashangaa. Ambia, nimeambiwa, watoto wameniambia umekuja hospitali na kwa sababu umelazwa nimekuletea uji. Mama, kama ni wewe utakunywa huo uji? Utakunywa? Unajua ulichofanyia huyu mama. Leo amekuletea uji hospitali. Na akamwambia tuombe. Alipomaliza kuomba akasema, najua unaweza kuwa na wasiwasi. Akachukua kikombe mama, akanywa yeye kwanza. Akampatia yule mama akanywa. Akamwambia, sasa nimekuja kukuona, ugua pole, wacha nirudi na hawa watoto. Akarudi na watoto, akawaosha, akawatayarishia chakula, akawalaza kwake. Mama baada ya siku 5 akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, yule mama akaambia, karibu, karibu. Yule mama akakaa, akafikiria, akawaza, nifanye nini? Niende nimwombe msamaha, atanichukuliaje? Ninyamaze, sijui atafanya nini. Yule mama siku moja akaingia kwa yule nyumba. Hajawahi kuingia kwa hiyo nyumba. Akaingia jioni akilia. Oh, umekuwa mgonjwa tena mama? Hapana, si ugonjwa. Ni nini? Naomba unisamehe sana. Nilikufanyia nini? Unajua nilikutesa sana. Wapi? Ni mimi ndiye nilichukua nguo zako. Pole. Mimi nilikuwa nimefikiria zimeangushwa na upepo. Ni mimi nilifanya. Akasema usijali, Mungu alikusamehe kitambo. Hata nilipokuja hospitali si nilikuwa nimekusamehe. Ndio maana nikachukua hata watoto nikakaa nao. Hiyo hiyo imeisha hiyo, Mungu amekusamehe tayari. Yule mama akamwambia, nataka uniambie dawa unayotumia ambayo inafanya ukasiriki. Ambia, sasa kama unataka hiyo dawa utakuja na mume wako. Sipeani dawa bila mume. Na mume wangu awe hapa na mume wako awe hapa, na nikupe dawa na mtumie pamoja. Yule mama akaenda kumwambia mume wake, unajua mimi nilikuwa nimefanya, mume hakuwa anajua nilifanya hivi na hivi na hivi. Sasa yule ameniambia atanipa dawa ya kukosa kukasirika, na sasa na ameniambia twende na wewe. Wakaenda. Alipofika mke akamwambia mume wake, hawa walikuja kwa sababu huyu mama anataka dawa ya kuondoa hasira, na niliwaambia waje, wewe uwepo na mimi niwepo ili tusaidiane. Kaeni hapa kwanza, tunaomba. Wakaomba. Akasema pili, tunataka kujifunza dawa ni Yesu Kristo. Wakaanza kufanya Bible study, mwisho baba na mke wake wakabatizwa.
Amen.
Thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Kwa sababu gani unakuwa mwema? Kwa sababu tunda la Roho linazaliwa ndani yako. Bila Roho Mtakatifu, mpendwa, hata ung'ang'ane huo wema wako utaufanya siku mbili tatu, utaanza sababu. Kuna kabila nyingine hapa nchini ya Kenya, ukienda kwao wanajifanya wema, wanakukaribisha. Siku ya kwanza watakukaribisha, karibu wakubebe, karibu mgeni wetu, karibu mgeni wetu, karibu sana, karibu sana pasta, karibu, karibu, karibu hapa, jisikie ni kwenu nyumbani. Siku ya pili ukienda tena kutembea, utaona ule upendo umeanza kupungua. Siku ya tatu ukienda kutembea, kwani pasta hapa ndio anakuja kula kila siku? Tulimkaribisha siku ya kwanza, basi alifikiria kila siku lazima kule hapa. Sisi hatuhitaji maombi yake kila siku. Ikifika siku ya nne kijijini umeenea, pasta basi hana kwa kula, ni kwetu. Lakini siku ya kwanza alifanya nini? Upendo ambao hauna Roho Mtakatifu haudumu. Kwa Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakuwezesha kupenda. Ndio Yesu akawaambia wanafunzi, kwa sababu hii watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu, mkifanya nini? Mkipendana ninyi kwa ninyi. Alikuwa amefanya nini Yesu? Yohana 13, Yesu alianza kwa kuwatawadha miguu wanafunzi wake, wakala mezani pamoja naye, akawatolea kama watoto akiwapa. Lakini tendo ambalo wanafunzi hawakulielewa la kutawadha miguu. Wapendwa, niwaambie hata leo hivi tunavyoongea, ikifika siku ya Pasaka kanisani, watu hawajaelewa kwa nini watawadhane miguu. Wanaona ni kero kuteseka, napiga magoti natawadha miguu ya mwenzangu kwa nini? Lakini kwa sababu ni sheria ya kanisa, wacha nifanye. Badala ya kuweka kitambaa kama Yesu alivyoweka, unakiweka hapa au unakiweka kwa kando pale. Kwa nini? Haina maana kwako, ni jambo la kukusumbua. Lakini Biblia inasema Yesu alipofika wakati ule alikuwa amewapenda wanafunzi wake, aliwapenda upeo. Bwana asifiwe. Kupenda upendo kufanya nini? Ni kupenda mpaka usahau ya kwamba huyu ambaye nampenda anaweza kuniharibu, anaweza kuniuza, lakini wewe haujali, unajali kile unachomfanyia, hujali atakachokufanyia wewe. Anasema ukiwa na hilo una thamani. Kwa nini Yesu anasema? Hebu soma hiyo Yohana tena 13:35. Tunazungumzia thamani ya nini? Ya kuwa mwema. Hauwezi kuwa mwema ukawa na thamani kama hautakuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Kama nguvu ya Roho, uwezo wa Roho wa kukufanya upende haupo, hautaweza. Ehe, anasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu,
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu.
mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Nini kitambulisho? Nini kitambulisho? Kuwa na upendo ninyi kwa ninyi. Wanafunzi wakasema tumesikia. Lakini baada ya hapo kukaanza kuwa na shida tayari. Kukawa na shida. Shida gani? Wanapoenda mahali wanaona Yohana anakaribia Yesu haraka, anaketi miguuni pake, asema yaani huyu ndiye anataka kujifanya ya kuwa ndiye atapendwa zaidi kuliko sisi. Petro naye anajibu maswali ya Yesu haraka haraka, wanasema oh, yaani ndiye anajifanya mkubwa. Mpaka siku nyingine Yesu akasema, mlikuwa mkizozana nini kule njiani tulikokuwa? Kumbe Yesu alikuwa anasikia. Yesu akamwambia, sikizeni basi, yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa ni lazima awe mtumishi. Oh. Kwa Wayahudi mtumishi ni mtu wa chini kabisa, mtu asiye cheo, mtu asiye heshima, mtu ambaye ni mtumwa, ndiye anatawadha miguu bwana zake. Yesu alipojishusha mpaka akawatawadha miguu hawakumuelewa. Lakini kwa sababu ya nini? Upendo wa upeo, thamani ya kuwa mwema. Hebu tuangalie wanafunzi sasa, baada ya kuwa wameachwa na Yesu, je, waliendelea kuonyesha upendo? Matendo 2:44. Matendo 2:44. Yesu ameenda, wanafunzi wamebaki peke yao, nao sasa waliambiwa ya kwamba kwa hili mtaonyesha upendo ya kuwa ni wanafunzi wangu. Unajua, Wakati ule kila mwalimu alikuwa anaonekana, wanafunzi wake wanajulikana kwa tabia za mwalimu. Kulikuwa na Gamalieli. Wanafunzi wa Gamalieli walijulikana kwa sababu ya kukariri sheria. Kulikuwa na wengine, kila mwalimu alikuwa anajulikana wanafunzi wake kwa tabia zake. Lakini Yesu alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba mtajulikana ya kwamba ninyi ni wangu mkiwa na upendo, hawakumwelewa. Lakini je, Yesu alipoondoka walishuhudiwa? 44 anasemaje?
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Wote walioamini walikuwa mahali pamoja,
na kuwa na vitu vyote shirika.
walikuwa vitu vyote ni shirika. Hapo kuna upendo au kuna utengano? Hapo nyote pamoja. Kama si kwa sababu ya kazi zinazotufunga, tungekuwa sote hapa kanisa zima, wengine wako nje, wengine wako ndani, pamoja. Na si wao wenyewe tu kuwa pamoja, walikuwa na vitu vyao nini? Shirika. Yaani hiki si changu wala si chako, ni vyetu. Anasema waliuza vitu vyao na kuhakikisha wanagawanya. Kama wewe huna, tunakugawia. Wewe unavyo vingi, gawia mwenzako. So walikuwa wanaishi maisha ya nini? Ya amani. Endelea pale mbele. Enda sasa 45.
45. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo.
Enda 46.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Amina. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndio lililokuwa Yesu ameliombea, na wakalithibitisha ya kwamba Yesu alipoenda wakatambua sasa ya kwamba kilichobaki, wapendwa, ni kushikamana. Tukae pamoja, tuhakikishe ya kwamba imani ya Yesu tumeiendeleza tukiwa pamoja. Na kazi ikasonga sana. Mahubiri hayakuhitaji vitu vingi, yalihitaji tabia za Wakristo. Upendo ukaendelea, amani ikadumu, hata wanakula chakula chao nini pamoja, wanaumega mkate pamoja, yaani wanafanya ushirika waliofundishwa na Yesu pamoja, na wanakula chakula chao. Leo tutakula kwa mama huyu, kesho tutakula kwa mama yule, kesho kutwa tutakula kwa huyu, maana ni wamoja. Leo yawezekana. Mwandishi mmoja anasema ya kwamba tendo hilo liliendelea, lakini Wakristo walipoendelea kuongezeka, ikaanza kubadilika haraka sana. Badala ya kwenda nyumba kwa nyumba, wakakata hayo. Leo je, tukisema leo jioni tutaenda home church kwa huyu, kesho tutaenda kwa yule, tutaenda wote? Watafika 20? Kwa nini? Upendo wa wengi umefanya nini? Lakini sikiliza wapendwa, wewe usiwe mmoja wa kutimiza unabii, kwa sababu Yesu anasema mnapopendana, mnaposhirikiana, unapokuwa mwema kwa mwingine, unathibitisha ya kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Dada White anasema ya kwamba katika kitabu cha Ministry of Healing, ukurasa wa 70, sura hiyo ya ukurasa wa 70, 68, sio 70, 470, kuanzia 465 kuendelea. Hiyo sura inazungumzia jinsi Mkristo anavyoweza kuhubiri bila kutamka neno. Anasema ya kwamba matendo peke yake yanaweza kufanya wengi wakampokea Kristo, ya kwamba matendo yetu yana mvuto mkubwa kuliko maneno yetu. Jinsi tunavyoishi, watu wanaweza kupendezwa zaidi ya vile tunavyosema. Nilipokuwa mwanafunzi, tulikuwa tuna walimu primary school, anasema do what I tell you, don't do what I do. Kwa nini? Sigara ni mbaya, msijaribu watoto kuvuta sigara. Akimaliza kutoka darasani anavuta sigara.
Adventista leo unatambuliwa kwa jambo gani? Unapotembea, nini kitakutambulisha kwamba ni Mwadventista? Leo Waadventista wengi hutambuliwa kwa sababu ya chakula. Karibuni, karibuni, haya nimewaletea chai ya majani hapa. Mimi sijui majani. Ninyi ni wa Seventh Day eh? Nani alikwambia wa Seventh Day wanatambulika kwa kutokunywa majani? Haya, sasa leo hapa tunashukuru hii sherehe yetu. Tuna nyama ya nguruwe hapa, tuna nyama ya kondoo hapa. Na msiwe na wasiwasi, sufuria iliyopikia nguruwe ndio ilipikia kondoo. Takula. Si umetangaziwa? Iliyopika nguruwe ndio iliyopika nini? Hata supu tumechanganya changanya kidogo. Lakini karibuni sana. Haya, wewe Seventh Day, hebu ombea chakula. Utaomba usemeje? Lakini shida ni kwamba huyu jirani ambaye ningemwambia habari za Yesu kwa matendo yangu hajanijua mpaka atanijua wakati wa chakula. Hapana. Wema peke yake unaweza kukufanya watu wajue wewe ni Seventh Day. Niliwaambia juzi hapa, mtu mmoja alikaa na jirani yake miaka 17 bila kuambiwa na jirani yake twende kanisani. Baadaye alipostaafu kwenda nyumbani, mkutano wa Injili ukafanywa, akamkubali Kristo, akasema ninyi wa Seventh Day ni wabaya sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa na jirani yangu miaka 17 hakuniambia kwamba Yesu ni Bwana. Akitoka siku ya Sabato na jirani, natoka toka kidogo nitarudi. Mpaka kama ningekufa miaka hiyo ningemjua Yesu mimi. Wema unatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi maliza. Yesu, Yohana aliyekuwa karibu sana na Yesu anasema nini? Ni barua ya Yohana ya kwanza sura ya 2 aya ya 5 na sura ya 4 aya ya 20. Tumalize maneno hayo siku ya leo. 2:5 Yohana wa kwanza anasema nini? 2:5 Yohana wa kwanza.
Nasema, lakini yeye alishikaye neno lake katika huo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli.
Lakini yeye alishikaye neno lake katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Katika hili jua ya kuwa tumo ndani yake.
Wewe ukishika neno la Mungu, upendo wa Mungu unakamilika ndani yako, na katika huo upendo wa Mungu utajulikana ya kwamba uko ndani ya Kristo. Hebu niwaulize swali rahisi. Uko stage unangojea gari. Na unangojea gari, lakini kuna mwenzako anakuja ndani ya hiyo gari. Na gari ije isimame stage. Ukimwangalia, ukimuona, si utaingia ndani ya gari? Na kama hukumuona, sio gari inapita. Wapendwa, tuko ndani ya gari ya Kristo. Na wengine wanataka kuingia hiyo gari twende pamoja. Lakini ni mpaka watuone ndani ya hilo gari la Yesu. Upendo. Ni mara ngapi jirani yako amekuwa na shida ukaenda kumwombea? Hauna chochote, lakini kwa sababu ni jirani yako na ni mgonjwa, ukaenda kufanya nini? Kumwombea. Mama yangu alikuwa mganga, mganga wa bao, na watu wakaja wamuombee, wakamwombea, wakaenda zao. Siku moja akawa mgonjwa, kasema huu ugonjwa wangu si wa hospitali, akaja kwangu. Mke wangu akamwambia, mama, nakupeleka hospitali. Akasema, ukinipeleka hospitali nitakufa. Huu ugonjwa sio hospitali. Akamwambia, baba alikuwa amekufa juzi juzi, nakupeleka hospitali, ukifa yale majembe yaliyozika baba Kuzikana hai. Mbona unaniombea mambo mabaya? Akasema anakuombea mazuri. Akampeleka hospitali. Alikuwa anasikia mwiba huku, vimba huku. Kifika akapimwa, akaambia figo zina uchafu, akapewa dawa. Baada ya wiki moja akapoa. Akabaki sasa anadungwa, lakini hajui ni nini. Akampeleka kwa physiotherapy. Physiotherapy, yule daktari akasema hapa hospitali kuona mgonjwa kumfanyia massaging kwa lisali moja ni shilingi 3,000. Umesikia? Ni shilingi elfu ngapi? Na atakuwa anakuja mara tatu kwa wiki. Hizo ni elfu ngapi? 9. Na atakuja kwa miezi mitatu. 9 mara 4 mara 3. Uko tayari? Akasema tuko tayari. Halafu hiyo hospitali kulikuwa na administrator ambaye ni Mwadventista, ndiye alikuwa matroni wetu wa harusi. Akamwambia, unaona huyu mama ni mama wa mchungaji wangu. Akageuka akamwangalia, ati nini? Ni mama wa mchungaji wangu. Kwa hiyo unasema nini? Mtibu vizuri kabisa apone na wewe utapata mibaraka. Sema sawa sawa. Sasa siku ya kwanza tukaenda, tunakupa ngapi? Akasema ngoja kwanza tuambie siku ya kukulipa. Akatufanyia miezi mingapi? Mitatu. Hiyo miezi mitatu yote akatulipisha 3,000. Umesikia? Mara moja ni shilingi elfu ngapi? 3. Na mara tatu kwa wiki ni elfu ngapi? 9. Mara nne ni 20, ni 36. Mara tatu 100 na ngapi? 100,000 na kitu fulani. Lakini kwa sababu amesikia jina ya kwamba ni mama wa mchungaji, na yeye si Mwadventista lakini ni Mkristo aliyeokoka, akatulipisha 3,000 baada ya miezi mitatu. Huo ni wema, si wema? Una thamani hauna thamani? Wewe mpendwa, umefanya nini kwa jirani yako ambaye ameshukuru, akaridhika, akaona thamani ya Mungu ndani yako? 4:20. Maliza, anasema nini?
4:20 kuanzia juu inasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye hamuoni hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Akimchukia ndugu yake ambaye anamuona, hakumpenda Mungu ambaye hamuoni. Lakini wapendwa, ni mara ngapi umechukia ndugu yako Mwadventista mwenzako? Kwa sababu mlikuwa kwa baraza la kanisa, akasema jambo likakuudhi, ukitoka anasema hata hilo baraza siji tena, kama fulani atakuwa sitakuwa hilo baraza. Inatukia haitukie? Je, tunashuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu? Na ndivyo sasa tunaambiwa thamani ya kuwa mwema ni lazima tuweze kupokea nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Na jioni ya leo ninaomba kila mmoja utajiombea. Ni wapi ambapo hukuonyesha sura ya Mungu kwa upendo? Ni nyumbani kwako, kwa watoto wako? Ni jirani yako alikuwa mgonjwa hukumtembelea? Ni mtu ambaye alikuwa na uhitaji ukamdharau? Ni nini kile ambacho mimi nimefanya, wewe umefanya, ambacho hakijashuhudia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Utapiga magoti, utasimama, utaketi, jiombee, muulize Mungu msamaha wa kile nilichofanya mimi mwenyewe, kile ulichofanya wewe mwenyewe, ambacho hakika hakionyeshi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Msamaha kwa Mungu.
Chorister, wimbo namba 37, tafadhali ndio utuongoze na wimbo namba 37, tafadhali ndio utuongoze na pendo lako. Msimame tafadhali.
Namba 37. Pendo lako e Mwokozi, kwa pamoja twende.
Baba Mtakatifu uishiye mbinguni, kwa sababu ya wema wako na rehema zako mwenyewe, jioni ya leo umetukusanya kwa ajili ya kujiona jinsi tulivyo. Yesu, uliwapenda wanafunzi wako upeo, ukawaonyesha thamani ya kuwa wema, wakajifunza na wakaendelea kufanya wema kwa upendo wako, wakashuhudisha dunia walimoishi kwamba wanapendana, wana tabia kama wewe. Na sasa Bwana, sisi ambao tumepokea wokovu nyakati za karibu na mwisho wa dunia, tumesahau ya kwamba Bwana, tunahitaji upendo wa kupendana sisi kwa sisi. Tumechukiana na kuchukizana, ya kwamba tumesahau ya kuwa sisi ni wana na binti zako. Jioni ya leo pokea toba ya kila mmoja aliyeinama kwako na kuomba msamaha. Jioni ya leo tupokee ya kwamba Bwana, tuanze maisha mapya ya upendo ulioonyesha na upendo uliofundisha, nasi tuweze kujifunza na kuanza maisha ya upendo, maana Roho tumeomba atufufue ndani zetu.
Amen.
Baba, Kila mmoja aliye hapa, mpe Roho wako atakayeamsha upendo ndani yake. Kila mmoja aliye hapa, tia ndani yako Roho wako, ili kwamba tunapotoka watu wakatutambue ya kwamba tumekuwa wana wako, tunaishi ndani yako kwa sababu ya upendo utakaodhihirika kwetu, utakaodhihirika kwa majirani, utakaodhihirika kwa familia, utakaodhihirika kwa kanisa lote kwa jumla, na utakaodhihirika zaidi kwa sababu ya Injili ya upendo itakayohubiriwa tangu sasa na hata ujapo. Asante Jehova kwa sababu umetusikia. Asante Jehova kwa kila mmoja aliyeinua sauti yake kukuomba msamaha. Asante Jehova kwa wote ambao hawapo lakini tumewahusisha katika msamaha huo. Tembea nasi sasa, tupatie pendo litakalodumu, tupatie uhusiano na ushirikiano, tupatie amani na utu wema, tuonekane kwako wana na binti zako na tayari kuwa wanafunzi tutakaoihubiri Injili. Yesu urudi tupumzike milele. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Amen.